J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Another time ni Sport Info. Hizi ni stori za kisoka kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, na kikubwa zaidi tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinachukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Wadau wakubwa kwenye soka nini ambacho wamekiandika. Tukiwa katika dirisha kubwa la usajili, tunafahamu limefunguliwa tangu Juni 15, 2024 na tumeanza kushuhudia vilabu vikifanya sajili kubwa, wakiongeza mikataba nyota wao ambao wamehudumu kwa mafanikio msimu uliokwisha, lakini pia kuwaacha baadhi ya nyota wao ambao labda hawakuwapa mafanikio msimu uliokwisha, lakini wengine pia wakiuza. Tunaona kwa vilabu ambavyo pia vinacheza michezo ya kimataifa msimu unaokuja, Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakijiandaa vyema sana, lakini pia Simba Sports Club katika kombe la shirikisho kule CAF wakijiandaa vizuri sana, wanatangaza wachezaji ambao wana CV kubwa. Azam FC tayari wako pre-season hivi sasa. Tunaona Coastal Union kutoka pale Tanga kwenye kombe la shirikisho, nao msimu ujao wataiwakilisha nchi ya Tanzania kiujumla. Sasa tetesi zimekuwa ni kubwa sana. Kwa upande wa Young Africans anahusishwa Jean Baleke ambaye msimu uliokwisha alikuwa pale Simba Sports Club, lakini baada ya hapo akaondoka Simba akajiunga na Al Ittihad. Hivi sasa anaonekana amerudi tena nchini na anahusishwa na matajiri wa mitaa Twiga na Jangwani, Young Africans. Jean Baleke asemekana tayari ameshamalizana na Young Africans, lakini hizi ni tetesi, tetesi ni taarifa, yawezekana zikawa za kweli, lakini pia zisiwe za kweli, yawezekana zikatimia na pia zisitimie. Na tunafahamu Jean Baleke kama nilivyokuambia awali, msimu uliokwisha alicheza Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Young Africans itafanikiwa kumsajili, watakuwa na wachezaji ambao wawili ambao msimu umekwisha walikuwa wanacheza ndani ya Simba Sports Club na hivi sasa wanakutana tena pale Jangwani, ambapo hawa Young Africans wanataka mafanikio zaidi na wameona kitu kwa hao wachezaji. Tunafahamu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo wanaitaka hivi sasa ni kufika hatua nusu fainali, ambapo msimu uliokwisha walikomea hatua ya robo fainali, walifungwa kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunafahamu bara ambalo lilikuwepo pale South Africa. Sasa tetesi hizo inakuwa kwa kasi sana na wachambuzi wamekuwa wakiandika mengi sana. Hapa niko na maoni ya Wilson ORUMA, huyu bwana ni mchambuzi kutoka EFM. Yeye ameandika kile ambacho anacho yeye kama maoni yake, lakini pia taarifa zake za ndani kabisa kuhusu Jean Baleke na kutolea maoni yake. Sasa kabla sija kusomea taarifa ya Wilson ORUMA, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Joseph Guede, then akaandika waraka hapa kidogo ambao unasema kwamba kama ambacho nimepata so far as to why Young Africa wanamwacha Joseph Guede na kumchukua Jean Othos Baleke ni kweli, basi timu zote 15 za ligi kuu zinatakiwa kuungana kumzuia Young Africans. Yes, it will take that much, I swear. I'm blown away for the fact that everything is planned beforehand. Kila tunachoona hakuna bahati mbaya hata moja. I'm scared kwa sababu sijajua kwamba timu nyingine zinaifahamu Young Africans hii kiasi hiki. Kama watu wasipozinduka, Young Africa anaweza kupiga back to back 10 times. Anyways, ngoja niendelee kukusanya ushahidi, nitakuja kusimulia hapa kuhusu kila swali unalojiuliza kuanzia Baleke kuondoka Simba Sports mpaka sasa hivi kusajiliwa Yanga Afrika. Wenu katika ujenzi wa mpira wa miguu wa nchi, mzee wa Jambia Wilson ORUMA akiandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nini ambacho umekielewa kutoka kwake Wilson ORUMA hiki ambacho amekiandika? Lakini nikinoti kauli akisema kwamba kama watu wasipozinduka Young Africans anaweza kupiga back to back 10 times, kwamba anaweza kubeba ubingwa back to back mara 10. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.